Wanatupeleka kwenye heka heka ya leo kutoka Moshi.
Inayotokea Moshi ya Kilimanjaro, ndo heka heka inapotokea da mpaka Moshi.
Da mpaka Moshi.
Lakini hii nimeipata kwa msaada wa Bwana Busa Gaga, Dickson Busa Gaga, mwakilishi wetu ambaye yuko kule Kilimanjaro, ndo ambaye ameweza kunirekodia tukio hili na kuweza kunitumia.
Ah, okay. Ndio.
Kilichotokea bwana ni kwamba yeye, unajua, alikuwa yuko sehemu Busa kwenye shughuli zake tu, lakini ghafla akaona watu wamekuidana wanagombana na nini, kusogea ndo akakutana na tukio hili ambapo inasemekana kuna jamaa alikuwa anamtumia mwanaume mwenzie message za mapenzi. Nikikwambia hivyo nafikiri unanielewa.
Ndio.
Shaelewa nyiwe wakubwa wenzangu hapa mmeelewa. Sasa kumbe huyo kaka ni anabaa huyo ambaye alikuwa anatumiwa message. Kwa hiyo katika ile baa anafanya kazi kwenye hiyo basi, ni manager au ni mmiliki, lakini aliweka namba yake ya simu mlangoni kwamba mtu mwenye tatizo lolote au mwenye kutaka kujua chochote au mwenye shida yoyote kuhusu sehemu yake ya biashara ampigie.
Kuhusu baa yangu.
Sasa sijui yule mtu alienda pale akaona ile namba akachukua au ni vipi, haijajulikana. Lakini huyo mtu baada ya kupata namba ya huyo kijana akaanza kumtumia message za mapenzi kama za kumapproach. Na alijitambulisha kabisa kwamba yeye ni mwanaume. Maana unajua kuna message nyingine unaweza kutumia usijue kama ni mwanaume. Ananikumbusha mtu ambaye alikuta message za mapenzi kwenye simu ya mume wake, akapiga akapokea mwanaume, akamwambia namtaka aloko anamtumia message mume wangu. Akamwambia ni mimi. Wewe ndo unatuma? Ndio mimi. Wewe ndo unamwambia mume wangu maneno yale? Ndio mimi nimemtumia mume wako. Alikoma mwenyewe. Sasa tumsikilize huyu kijana ambaye hizo message zimepelekea unajua mpaka heka heka na mke wake nyumbani, kwa sababu mke wake ameziona hizo message na amegundua anamtumia message mumewe ni mwanaume. Kwa hiyo ikawa ugomvi kwa sababu ya huyo. Kwa hiyo ikabidi huyu kijana afanye juhudi zake za kuweza kumpata huyu mtu mpaka kumkamata. Tusikilize sana anavyoelezea ilikuwaje message.
Hii kama siku ya kama sio ya tatu ya nne, jamaa ananitumia message tu yani. Kwanza ananitumia message chat naye nani? Kwanza alianza Mai sio. Nikamuuliza vipi? Nikajua bana ni nani? Si unajua tena. Akasema vipi? Akaniambia shwari. Nikamwambia nani wewe? Akajitambulisha jina, sitaka nisahau, akajitambulisha jina moja ya Joe kwa kifupi. Nikamwambia Joe, nikamwambia Joyce au Joe nani? Akaniambia si Joakim, kitu kama hicho. Nikamwambia ulikuwa unasemaje? Akasema mimi nataka, alisema mimi nataka uome. Nikamwambia kivipi? Akaniambia mimi ni mwanaume, si nimetokea kukupenda, nimekuona ofisini kwako pale, nikatokea kukupenda, kwa hiyo naomba tukutane wote. Sasa mimi sikumtilia maanani, nikaachana naye. Jana ndo kaanza kuchanganya. Jana akanitafuta, nikamwambia kwa sababu mimi nakaa KCMC, nikamwambia njoo kunitaa KCMC tukutane basi. Akaniambia mimi huko siji, nataka uje huku town. Nikamwambia mimi sasa hivi sina muda. Siku nikiwa na muda nitakwambia. Sasa leo asubuhi ndo amenichanganyia kinyama. Ameshanipigia mimi call, ukiangalia kwenye simu, ukijumlisha na nilizopokea zinafika hata 60 na point, yani miss call tu alizonipigia yeye. Sasa town hapa mchana nikaja na jamaa wangu hapo. Akawa tuzungusha hivyo hivyo. Sasa mimi nikawa simjui sura, unajua simjui sura, yeye ndo ananijua. Na mimi nikawa sitaki na mimi anijue. Mimi nimjue kwanza. Kwa hivyo tukawa tunazungushana, nikaona napoteza muda, nikapata simu ya kazi nikaondoka.
Anasema jioni yule jamaa akamtafuta tena huyu kijana.
Sasa jioni hii akanitafuta tena, akaniambia niko hapa town, njoo basi. Ndio nikaanza kumtafuta. Nikaenda hapo sheli hiyo hapo Puma. Kwanza ngaja sheli hapa, nikasema niko sheli hapa, akaniambia siko hapo, niko hapa chini. Nikaenda hapo Puma. Nikamuona kabisa. Nikawa na hisia labda ni yeye kwa sababu nilishamuonaga mwanzo na hilo hilo shati. Kwa hiyo nikamaki hilo shati, nikajua kabisa huyu atakuwa ni yeye. Aliponiona sasa nimesimama kwenye mwanga pale, akaondoka. Nampigia simu apokei. Akaondoka kama dakika 5 hivi ndo akanitafuta, akaniambia njoo kwa huku hivi. Akanitumia message akaniambia nataka hapo kuna mwanga sana, njoo kwa huku si nikushike, kitu kama hicho. Nikamwambia wapi? Ndo akaniambia Black Diamond. Ndio nikamfuata sasa Black Diamond, namfuata Black Diamond ananiambia ingia huku ndani. Lakini mimi nikawa nimeshammark kwamba ni unamuona anapanda na barabara anazunguka huku Malindi kwa nyuma huku. Sasa nikaona huyu boy huyu ananizungusha, itakuwa ni yeye. Nikaanza kumfuatilia Malindi, nikafika pale Malindi nimesimamisha kwa sababu nilikuwa nisha bajaji, nimesimamisha bajaji namshika hivi.
Akaniambia nini, sababu alishaniona kwamba ni kama vile nimemadi. Kwanza nilianza kureact pale pale. Akakimbia sana, ndo akaanza kukimbia, tukakimbizana kimbizana naye, akaingia mgawa fulani hapo chini hapo. Ndo nikaenda hapo ndo nikamshikia hapo.
Labda hizi message ambazo amekutumia, amekuwa akikutumia zimeleta athari gani kwa familia yako?
Athari ni kubwa sana bro. Mimi na mke wangu mchanga, yani ni miezi 3. Sasa hivi ndo mimba hiyo inachanganyia mwezi wa pili. Just imagine. Hali hiyo kama hiyo inakuwaje kwa mwanamke?
Amepata kuziona hizo message?
Kwa nini asizione ise? Lazima azione. Hali kama hiyo, hebu imagine.
Amepokeaje yeye binafsi bado?
Aisee, amepokea jana kidogo nimpige. Kidogo nimpige makofi jana. Yaani kwa ajili hiyo, kwa ajili tu ya huyu jamaa. Kidogo nimpige makofi maana nielewi.
Anakuona kwamba wewe una
Mama mimi nacheza mchezo fulani sio makini.
Aha. Bwana, shukrani na pole.
Asante.
Huyo ndo huyo kaka ambaye ndo alikuwa akitumiwa message na huyo jamaa. Lakini bahati nzuri na jamaa mwenyewe alikuwepo hapo hapo, ikabidi na Busagaga azungumze naye kutaka kujua imekuwaje kumtumia mwanaume mwenzio message kama hizo.
Kwa bwana ni utani ule ukuwepo tu. Utani ni kana kwamba yani kwa kuchat kwa kawaida tu yani.
Yani utani wa kawaida kivipi? Yani nataka kujua mlikuwa mnataniana kivipi na ni mambo gani hasa ambayo umekuwa ukimwambia?
Kwa mfano mnisaidie. Mimi hapa ni mtu mzima najielewa kwamba yani nimekosea.
Mimi sifahamu, nataka kufahamu hayo ambayo umeyakosea wewe ni yapi?
Lakini hapo nimemwandikia message za kimapenzi.
Mwanaume mwenzako.
Ndio.
Ambazo zilikuwa zinasema nini?
Za chat tu ya kawaida tu na chat na yeye basi na yeye hadi nikamwambia kwamba nina shida hii nisaidie kitu fulani, basi kawaida tuna chat tuna chat tuna chat, lakini baadaye sasa mwishoni kumbe mwenzangu alikasirika zaidi yani, lakini sikuwa na nia mbaya yoyote.
Ulimueleza kwamba una shida gani?
Basi sijui kama atakumbuka kwamba nilieleza kwamba na shida yoyote, sijui atakuwa anakumbuka, lakini nilikuwa na shida ya kwamba yani nilikuwa na hali ya kuumwa.
Kwa hiyo ukamweleza nini sasa?
Ndio hivyo sasa tukupata bahati ya kukutana na yeye na kumweleza shida yangu kwamba nini, kwamba nimekuja hapa naumwa na kifua.
Sasa najaribu kuangalia kuumwa kwako na kifua na message za mapenzi zinakujaje?
Ni utani tu wewe. Kulikuwa ni utani. Sasa mwenzangu alichukulia kama
Wewe unamfahamu huyo mtu alikuwa unamtumia message? Humfahamu. Sasa inatokeaje ukamtumia mtu message za mapenzi tena wa kiume mwenzako za utani, ili hali mtu huyo humfahamu? Mlikubaliana naje sasa?
utani tu. Utani.
Hapo nilikuwa nachelewa naambia na mkuu.
Umesababisha taharuki kwenye ndoa ya huyu bwana sasa. Wewe hili unalitazamaje?
Sio utani tu.
Unafanya shughuli gani?
Nilikuwa mwalimu lakini sasa hivi nimeshasimamishwa kwa ajili ya vitu vilikuwa vina matatizo.
Huyo imeshi.
Ulikuwa mwalimu Makanya.
Inaonyesha tu.
Nakufahamu mimi. Unaitwa nani?
Nani?
Unaitwa nani?
Sijamsikia kwa jamaa sana mzigo.
Mimi naitwa Clifford Mwina.
Clifford nani?
Mwina.
Hivi inakuwaje lakini mbona mnatuzalilisha nyewe sasa?
Saidia.
Eh?
Saidia.
Mandevu yote una nguvu, mikono miwili mzima kabisa.
Kwamba unisaidie mimi.
Kuna sasa tunataka kulima, kufanya kazi
Wewe una mke? Eh?
Eh?
Una mke? Yuko wapi?
Yuko Tanga.
Wewe ni mtu wapi?
Huko unaishi wapi?
Mimi mtu wa Tanga.
Tanga sehemu gani?
Mazao Shoto.
Wewe Msambaa au kabila gani?
Samba.
Huko unaishi wapi?
Huku nimekuja kwa ndugu yangu mmoja.
Moja kwa?
Kwa ndugu yangu mmoja na yuko kwa Njoro. Kuna issue ambayo baada ya kusimamishwa kule kwamba nije niangalie ratiba kuomba nafasi ya hizi English medium kufundisha. Sasa akaambia kwamba nije tafuta hata nianzishe tuition.
Kwa tuition ipi sasa ulikuwa unataka kuanzisha? Ndio hii unataka ya kumtumia message huyu jamaa?
Ehe. Tunamalizia mambo ya utani kutoka Moshi.
Eti alikuwa anatania.
Kumbe alikuwa anamtania.
Sawa, kaulizwa unamtania mnajuana. Unajua raha ya kumtania mtu Mwe mnafahamiana. Wewe mtu humjui, umepata tu namba yake unaanza kumtania, unamtaniaje?
Mm.
Unamtumia message kwenye mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa kaka huyu akawa amemwambia mimi nakupeleka polisi, kwanza uniambie ulikuwa na nia gani? Kama hujanieleza vya kueleweka mimi nakupeleka kituoni.
Sema yani nimekiri kwamba labda yani nifanye chochote kile jamani,
Ulikuwa unataka sasa ndio hichi chochote sasa ulikuwa unataka kufanya nini?
Amna jamani. Hali katika hali ya utani tu.
Au ukisema na hali ya utani, sema nilikuwa ndani nifanye kitu fulani hivi na hivi, lakini mwishoni ikawa hali ya utani. Sasa huo utani ndio useme neno la mwisho. Na kusikiliza hapa bana ndio komando wangu she. I say bro, naona jamaa yuko serious,
Potezee muda
Naomba nisaidie.
tumpeleke. Mimi kweli mimi msamaha wangu ndo hapo.
Hapo nilipo yani hapa nilipo. Wale mshauri.
Wewe ni bwabwa, ndio?
Eh?
Wewe ni bwabwa. Eh?
Sasa hivi nisaidieni bwana.
Nakusaidia nini?
Nisaidieni.
Sasa mimi ndo nataka nikusaidie wewe, mbona uelewi? Mimi ndo nataka nikusaidie wewe, mbona uelewi?
Wewe ndio message ya kijinga wewe mtu wake hawa siku moja.
Message hii hapa brother, unajua message zako sijazifuta hizi hapa. Hata lolo nitumia jioni hii hapa ninayo. Ninayo hapa. Anakuambia eti sasa hapo barabarani vipi? Susogee kwa huku nikushike. Haki ya Mungu. Wewe jamaa.
Bro, wanakusikiliza.
Eh?
Hebu niangalie kwa upande mwingine, unajua na matatizo makubwa sana. Na matatizo.
Sasa una matatizo, mimi ndo nataka nikusaidie.
Matatizo yani hapa nilipo. Naumwa.
Sema una matatizo?
Naumwa na kifua.
Anasema ana matatizo eti. Anaumwa, kwa hiyo message zile alikuwa anatania.
Wanaume wa Moshi.
Mwenzangu.
Mm.
Wakamchukua wakampeleka polisi.
Wanaume wa Moshi.
Yuko Moshi.
Naishi Moshi.
Ambao umesikia?
Wewe sasa ni nani unayeongea watu waelewi? Ah, niache.
Tumtambulishe.
Anasema ni Watanga huyo.
Sawa ndio, lakini si yuko Moshi.
Anaishi Moshi.
Ndio. Kwa hiyo kapelekwa polisi.
Kwa hiyo kesi imeenda polisi. Jose Mara, wewe ndio umesomea masuala ya general.
Ndio.
Mnapofika polisi kesi inaanzaje?
Inategemea yule bwana mwenyewe ambaye ametumiwa message hizo
Ametumiwa message.
Mm.
atakwenda kushtaki kivipi, kama amedhalilishwa na nini vitu kama
Kushtaki kivipi? Ah.
Kwa nini amtumie message kama hizo yeye mwanaume?
hivyo. Kwani amtumia message kama hizo?
Mm.
Umeona?
Mm.
Na kiukweli katika mahusiano message kama hizi huwa zinaleta matatizo. Zinaleta magomvi makubwa sana, kwa sababu unajua Husna,
Makubwa.
Mm.
mapenzi ni kuaminiana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa sababu kuaminisha mpenzi wako wewe, haswa kwa sisi wanaume, mpenzi wako lazima mkeo anapokuta vile mtu anakutumia message kama zile,
Alafu unagundua kwamba ni mwanaume.
ni mwanaume yule mke anakuwa na hama sana katika fikra, unajua
Mm.
Sana.
kwamba huyu mume wangu mwenzangu vipi, au ana
Eh.
Pozi lote linamuisha.
michezo mingine tofauti tofauti.
Eh.
Unaona?
Na swali lingine nakuuliza wewe mwenyewe uliosomea general na ni mwanaume mwenzenu huyu. Inawezekana kweli alikuwa anamtania?
Inawezekana kweli kama mtani.
Hapana, hawajuani bwana.
Kweli eh? Hamjui lakini.
Unajua Gea, kuna watu wanautaniwa hivyo. Kuna mtu mwingine anaweza akaona, na ndio maana sasa hivi kwenye simu hizi tunaweza tukatuma message za ajabu ajabu. Kila kukicha tunaomba sio tuma message sio kwa pesa hii fulani, mara sio kuna mganga patikana Sumbawanga, mara kuna mwingine ajifanya mwanamume, lakini kuna mwingine
Ule ni utani?
Wale matapeli Jose.
ajifanya matapeli.
Yaani mwambia mtu umeshinda milioni 6 kutoka Tatu Mzuka njoo Clouds. Mtu anatoka huko anafika hadi hapa, ni utani?
Kuna mwingine mwanaume anakwambia bwana mimi naitwa Jackie, nakupenda, sio natamani tuonane, kumbe mwanaume tu
Jamani.
Anatania.
Ndio kama huyu alikuwa
anatania.
Oh.
hatanii
Yuko hivyo.
Wewe ushawahi kutania kwa utani huo?
bwana huyu.
Au tani usijokutana nao.
Kwa nini sasa utani? Yaani wewe
Ngoja
Lakini
kumtania mtu?
na huyu bwana alikuwa anatuma message, alikuwa anadai anatania, ni baada ya kumuona alikuwa anamtania amechukia kwamba amekasirika, ndio akajifanya kwamba ilikuwa ni utani.
Sasa Gea mtu amjui.
Lakini je, kama angemchekea na kuyafurahia alikuwa anayasema?
Kwa magena kwa kweli nani wewe anaendelea kama.